Salimia jirani, mwambie toujours sema saison. Mwambie tu sema saison. Mwambie tuko katika safina ya Noa. Tunaweza ikala. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo na nasalimu usuja wenu juu hewa ya leo. Ifo mtu akwe suja njo akie maombi au mkanisa. Depuis asubuhi ni hali tu ya mubaya, mvula, lakini umefika, na Biblia inasema hata hatua italipwa. Naomba Mungu alipe ile hatua ambayo umefanya. Tunaenda soma kitabu cha Mwanzo sura 6 mstari wa 13 kushuka. Tunasoma katika jina la Yesu. Alors Dieu dit à Noé, la fin de toute chair est arrêtée par devers moi, car ils ont rempli la terre de violence. Voici, je vais les détruire avec la terre. Fais-toi une arche de bois de gopher. Sema na mie mti wa gofeli, au sema mti wa mvinje. Tu disposeras cette arche en cellules et tu l'induiras des poids en dedans et en dehors. Voici comment tu feras l'arche. L'arche aura 300 coudées de longueur, 50 coudées de largeur et 30 coudées de hauteur. Tu feras à l'arche une fenêtre que tu réduiras à une coudée en haut. Tu établiras une porte sur les côtés de l'arche et tu construiras un étage inférieur, un second et un troisième. 17 na mwisho. Et moi, je vais faire venir les déluges d'eau sur la terre pour détruire toute chair ayant souffle de vie sous le ciel. Tout ce qui est sur la terre périra. Amen. Tushangilie kwa ajili ya usomi wa neno la Mungu. Jana mchana tumeanza mafundisho haya kuhusu safina ya Noa. Na jana kwa kiingilio tumesema Mungu peke yake ndiye aliambia Noa ajenge safina. Bible ina majengo mingi sana, na zile majengo hazikujengwa sawa sawa. Kuna zile jengo Mungu peke yake alijiombea, lakini pia kuna jengo ambazo wanadamu peke yao walijenga. Na jengo la kwanza ambalo Mungu anaagiza wajenge ni hii safina ya Noa. Utakumbuka hata wakati wa Israeli Mungu akaambia Musa, ambie wana wa Israeli wamjengee jengo lingine ambalo linaitwa maskani ama hema la kutaniko. Miaka kupita baadaye, Daudi akafikiria kumjengea Mungu hekalu. Si Mungu alisema wamjengee hekalu, ni Daudi mwenyewe alianza. Alipoona sanduku la agano linakuja liko na lazwa katika hema, Daudi akasikia uchungu, akasema, mimi mtu nalala katika nyumba nzuri, alafu sanduku la agano la Bwana ambalo linamwakilisha Mungu mzima linakosa makao. Na ni pale Daudi akaamua kumjengea Mungu, lakini Mungu akamkatalia Daudi. Kujengea Mungu ni neema. Ambia jirani, kujengea Mungu ni neema. Jiulize, Daudi ni mtu sawa roho ya Mungu. Mungu alipenda sana Daudi, lakini Daudi aliposema atamjengea Mungu hekalu, Mungu akamwambia Daudi, haiko wewe ndio utanijengea, sitaki unijengee sababu mikono yako imejaa damu.
Mtoto wako Sulemani ndiye atanijengea. Yaani mwalikuwa visionnaire wa temple ni Daudi, lakini executeur wa temple ni Sulemani. Napenda hii, baba anawezi anza maono hata hakuimaliza, lazima mwana akuje atimize maono ya baba. Hauwezi niambia se uko mtoto wa MCPM na unakuwa na maono yako yako. Lazima utembee mpangilio ya maono ambayo mzazi wako amekuwa anaanzisha. Daudi hajenge, lakini mkisoma Biblia mzuri, ikuwa vifaa vilivyojenga hekalu ambalo wanaita hekalu la Sulemani, Daudi ndio aliacha vyote. Daudi ndio alikuwa aliprepare hure juu akuwe ameandaa tayari miti ambazo zitatoka Liban, vifaa mingi. Yesu naye alipokuja mwenyewe akasema, mnaweza bomola ile hekalu nami nitalijenga kisha siku tatu. Watu wakasema Yesu haiko sawa, ataweza jenga hekalu msiku tatu yenye likamataka miaka? Je, mnajua kama Sulemani jua ya lishe hekalu ilimchukuaka zaidi ya miaka 20, zaidi ya miaka 20. Sasa batu banajua historia ya ile hekalu, banajua ilichukua muda mrefu kujengwa. Sasa huyu yeye iko nani jua ibomole na ijenge mtu wa juu? Kumbe Yesu alikuwa aseme hekalu yao alikuwa anajua, alikuwa anasema hekalu takatifu ambao ni kanisa. Na tukienda mbali, tumeitwa sisi jengo la Kristo. Maana yake Biblia iko na majengo mbalimbali, na hizi jengo, kila jengo iko na vifaa vyake. Kwa Noa, safina inajengwa na mti wa muvinje ama goferi. Kwa maskani imejengwa na mti wa akasia ama wa sitimu. Kwa hekalu la Sulemani imejengwa na mti kutoka Lebanoni, cedre de Liban, na wakachanga mawe pamoja. Lakini kwa hekalu la Kristo hayo haijengwe na hiyo mamiti, hapana, linajengwa na damu na maji ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mie na wewe tuko resultat ya kufa na kufufuka ya Yesu. Bila kukufa na kufufuka ya Yesu hatungeitwa kanisa leo. Sasa ile ambayo itatuhusisha ni hii safina ya Noa. Andika, ilijengwa na mti wa goferi. Kama uko nani, sema na mie, mti wa goferi. Kwa nini mti wa goferi? Kwa nini wasitumie cyprès? Juu ya nini basitumie eucalyptus? Juu ya nini basitumie miti zingine zetu tunajua, lakini bois de gopher? Unajua Mungu ni mtaalamu kwa kila kitu. Mungu anaweza kuambia, anaonaka hatari mbele. Ndio maana akikwambia ufanye kitu, anakuwaka na hakikisha kenye utafanya, saa hatari itakuya kisianguke. Anamwambia tengeneza safina kwa muti wa mvinje ama wa gofer. Juu gofer iko na kapasite ya kuishi siku mingi mumai na isizame na isioze. Gofer hata unaitupa yulu ya mai haiwezi zama, ile ni un. Deux, gofer ni miti zenye ziko rare kuonekana. Mtu mwenye atafika mbali ni mwenye anakuwaka rare sana. Na Mungu akikuwa na maono na we, lazima akufiche kwanza, ili atakapokufichua ufalie watu wengi sana. Niliwaambia jana, miti leo tunazionaka japo hazikuingiaka msafina. Ni juu ya nini? Sababu miongoni mwa miti kuna mti moya ilikubali jitoa juu irepresente miti ingine.
Manake saa yenye gharika inakuya haitaua miti juu muti yenye ilijitoa juu ya kuchunga watu gofer iko deja na sibir shatima. Wakati ingine itika kuteseka juu batu ya espese yako basitesekake. Wewe ukiteseka usitikake watoto wako bateseke. Ukiteseka usitikake bandugu yako bateseke. Ukiteseka usiitike kizazi yako bapitie mateso yenye unapitia. Kama wewe Mungu anaweza ruhusu upitie vipindi vizito ili ugeuke njia ya faraja kwa wengine. Mungu anamwambia pia utaijenga kwa mti wa mvinje. Kwa nini? Sababu ni mti ambao inakaa juu ya maji, inaweza ogelea mzuri juu ya maji. Na nikienda katika ulimwengu wa mafunuo, ile mvinje ni mie na wewe kwanza, ni picha ya mie na wewe. Maji ni picha ya neno la Mungu. Ukitaka enda mbali na usianguke, tembelea neno la Bwana. Hata kama zoruba itakuya, mwenye anajiapia ku neno la Bwana atakuwa kama vile safina ambayo hata maji yalitikisika ilimupandisha juu ya milima ya Ararati. Ukitembelea neno la Bwana hautakuwaka wa chini, iko siku utainuliwa mpaka unakuwa juu. Ndio maana Yesu katika Mathayo 5 anasema nyinyi ni mji mliojengwa wapi? Chini ya bonde, juu ya mlima. Tingiza jirani mwambie tuko miji inajengewa yulu ya mlima. Maana sa ile mti ya gofer ni picha ya mimi na wewe. Ile ni degré ya kwanza. Ikishakuwa picha ya mie na wewe, mkomprendre hii ilianza ni muti ya gofer, lakini nakia pata jina ya mupya safina. Pour que itiwe safina ifo baikate. Mnakumbuka hata mti katika kibanda ya seremala, kuko vitu vingine hauwezi fikia kama hawayakukata. Wakati ingine Mungu anaweza kutosha fasi, unaona saa vile wanakuonea, kumbe haiko kukuonea, ni juu kuko maono yenye Mungu iko nayo na wewe. Banakata mti huku alafu banaijenga. Andika hizi verite tano juu ya hii safina. Verite ya kwanza ni kwamba safina saa ilianza jengwa haikujengewa yulu ya mlima, ilianzia chini. Ni mai njo ilikia ipandisha sasa mpaka ikafika yulu ya mlima. Maisha ya mtu ya ushuhuda haiko yenye anazaliwaka na kutana vyote. Lazima Mungu aanzie na wewe chini, uende huko na panda pole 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 mpaka siku utafika kayulu, unasema Mungu amenitosha mbali. Wakati tumekuwa nakuja na mzee Benjamin, ameniambia neno moja kubwa sana, na mimi nasema huyu ni Mungu mzima. Watu wengine mmekuja hapa hamuna histoire, ni juu siku Mungu atakutendea useme vraiment Mungu amenitosha mbali sana. Mungu hawezi kupatia histoire na ushakuwa na histoire. Ifo ukuwe hauna histoire njo akutengenezee historia. Na niko naomba Mungu akutengenezee historia, utoke chini mpaka utapanda na unainuliwa juu zaidi. Ile ni verite ya kwanza. Verite ya pili, wakati niko najenga safina, watu walikuwa nacheka Noa. Mnanisikia? Watu walikuwa nacheka nani? Wanasema mzee, mzee nje namsemesha. Wakati yote yenye utatoka mo kitu kia maana, watu hawaelewaki vyenye huko hapo. Banakuwa yuko na kucheka, yuko na kudharau. Kumbe mwile kucheka na kudharau njo Mungu atakia kuheshimisha apre. Kila kitu ya mzuri hawakiitikake kumwanzo. Ile kubaliana na mimi, baki kuitika kumwanzo manake hakuna kwenye huko naenda. Lazima upate wapinzani wanaokupinga mchana na usiku. Ile inakusaidia juu uende mbali. Ndio maana kuna maadui wengine na wapinzani wengine haiko mkoshi, lakini ni baraka yetu. Nipe amena niongee kidogo. Esko najua kama upendo ya Elkana haikuacha Ana na beba mimba, lakini matusi ya Penina kwa Ana ikaacha Ana na beba mimba. Elkana alikuwa anaambia Ana, sheri, mimi nakupenda hata haunizalie, upendo yangu, mi presence yangu inazidia watoto 10 benye unaweza nizalie. Penina naona Ana, ona mwanamke alimeza chupa, unakiaka tu yalisha choo hapa, unakulaka vya bure. Ile mitusi, ile machambo yenye Penina alikuwa anaambia nani Ana, ikakwaza Ana. Biblia inasema kila siku Ana akakuwa analia. Mimi siku moja kaelewa, hapana, sipashe kuwa nalia juu ananitukana. Iku nitukana ni chakula yenye inanisukuma niende tafuta Mungu sasa.
Manake uwepo ya Penina kutukana Ana njo ilisukuma Ana aende omba Mungu au sérieux. Ukiona saa ya maombi mtu iko naomba na hangaike, manake hana bibi namsumbua. Lakini mwenye iko na maisha yenye namsumbua mbele ya Mungu atatia mafiere. Timiza jirani mwambie kama utakuwa naomba na uvivu maana ona enea. Sie benye tungali vipande, tuko mapande saa ya kuomba. Sitafuata fiancé iko umu. Si anawezi jita fiancé na hata kuoa. Omba Mungu njo mwenye anaonaka haja ya moyo, atakusikia. Njo maana mimi na préfère Penina pali ya Elkana mu maisha yangu mie Ana. Juu upendo ya Elkana hainipatie mtoto, lakini chuki ya Penina inanisukuma niende omba Mungu. Na sasa mimi naomba Mungu, njo kuhani Eli anasema, umeelewa mama? Semi si leo. Unakufa nini? Utaendelea leo mpaka lini? Njo anakasema baba yangu, mimi siyalewa wala siko mwanamke mpumbafu, hapana. Nimekuja kumimina uchungu wangu mbele ya Bwana. Manake alikia kumazabau niko tu la, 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 iko tu la, la, la. Njoo ile nyono na mtu iko nalia makamasi na shukuru nasema mara huyu ona vile anajiachilia. Wewe njoo unaona vile, lakini Mungu haone vile. Wakati ingine mbya kuomba, acha mafiere, acha jikontrole, acha angalia sasa nivala nguo ya bei. Ile nguo ni ya bei, lakini maisha yako haiko ya bei, inapigwa mbele ya Mungu. Acha mafiere, acha kiburi. Wewe bana kuyaka niko naomba Mungu, mimi na regrette, mimi naishiwa. Omba Mungu. Na mingi wanaweza kuomba bien maombi ya Mungu anasikia ni ya français. Hata Kinande Mungu anaweza isikia. Kwanza meilleure façon ya kuomba ni lugha yenye una maîtriser bien. Hapana anza ombea hitaji yako mkitu ke uko na waza mfrançais unakisahau kwanza mfrançais hii banaweza ita nini? Sio uko unajidistraire. E mulikuwa hamjue ile neno kwa tafuta mfrançais siko mkinande siko mkiswahili. Suiseme tu. Mungu anajua lugha zote. Mungu ajibi yake lugha, Mungu anajibi yake moyo yenye inaomba. Oh Seigneur, sikia vile kwa chora. Oh Seigneur, je suis venu dans ta présence. Je suis venu te présenter mes requêtes. Unaona vile niko nachora na ba malaika nao wanasema kama yuko mubinini. Lakini mwenye alikia baba, niko hapa baba, mahitaji yangu inanitesa. Angalia Mungu yeye pekee anaona vraiment huyu haresone hata amejimimina. Mungu anapenda maombi ya kujimimina, hapana maombi ya kujichora. Muma vendredi za hivi hapana jichora. Mwanga roho yako mbele ya Bwana. Ana aliambia Eli, nilikuja kumimina machungu yangu mbele ya Bwana. Mtumishi wa Mungu akaelewa, depuis mimi nakuwaka hapo. Note bien kama Eli alisema vile maki alikuwa hayaona mwanaomba vile. Ndio maana kawaza huyu mwanamke anaweza kuwa tu ana leo. Ndio akasema kweli ni moyo, kweli Mungu atimize haja ya moyo wako. Na maandiko yanasema Ana aliporudi kisha maabudu, après un mois anaanza changer goût ya chakula. Nipe amena nikufurahishe kidogo ndani ya Kristo.